TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislam katika kufuata kipindi chako cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho kimekuwekea ratiba ya kufuata mafunzo ya maisha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika mwezi huyu mtukufu wa Rabiul Awwal, mwezi wa tatu Kiislamu, mfungo 6, mwezi aliozaliwa kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, mwezi huu ni mwezi ambao unatuonesha historia nyingi, unatukumbusha mbali, unatukumbusha kupatikana na kuja kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kuwa pamoja na sisi katika vipindi vyetu, vipindi vya shahada, vipindi vya tauhidi, vipindi vya mafunzo aina mbalimbali yenye malengo ya kukufikisha kunako dini yako tukufu, dini ya Uislamu, dini iliyokuwa sahihi. Ndugu yangu Muislamu, leo tunaingia katika kipindi chetu cha 4. Tunazungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika miaka 8 baada ya kumfisha baba yake na mama yake na babu yake Abdul Muttalib. Kipindi hicho Mtume anahama katika maisha ya nyumba nyingine ya ami yake, baba yake mkubwa ambaye ni Abu Talib. Abu Talib ambaye kana kathirul iyal qalilul mal, ambaye katika maisha yake alikuwa na watoto wengi, upande mwingine alikuwa ni mchache wa mali, mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye mapenzi, mwenye kutekeleza usia ambao aliyehusiwa na wazazi wake. Mzazi wake kabla ya kufa alimuhusia amchunge na amlinde na amuhifadhi mtoto wa ndugu yake ambaye ni Muhammad, na yeye katekeleza. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislam, Muhammadi alipofika hapo alianza kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo kama tulivyosikia katika kipindi chetu cha namba 3. Sasa leo tunaendelea na leo tunataka tutazame faida gani za kuchunga mbuzi na kondoo, kuna hikma gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka kwa mitume wa Mwenyezi Mungu kuanza kuchunga mbuzi na kondoo. Kuwa pamoja na mimi katika kipindi hicho ndugu yangu Muislamu. Ikhwatul iman, Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema akitufahamisha neema ya kupatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu kwako ni nani? Muhammadi kwako ni rehma, Muhammadi kwako ni baraka, Muhammadi kwako ndiyo njia na ndiyo uokozi wako, kwa sharti kama utamfahamu na ukamwelewa. Aya inasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Muhammadi haukutumwa Isipokuwa wewe ni kuja kuwa rehma kwa walimwengu. Walimwengu wote wanapotaka amani, wanapotaka usalama, wanapotaka utulivu, wamfuate Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika maisha yote ya mwanadamu anapotaka utulivu, mfano wewe kama ni mwanaume unataka utulivu katika maisha yako ya ndoa, basi fata maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wewe kama ni mwanamama unataka mafundisho, unatafuta amani na usalama, fata mafundisho na maelekezo ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na kama wewe ni kiongozi wa jamii, ni kiongozi wa umma, ni kiongozi wa familia, unapotaka kufanikisha katika uongozi wako na katika madaraka yako, basi fuata maelekezo na ushauri ulioshauriwa na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama yeye wote ni rehma kwa walimwengu. Alikuzaliwa kwake watu walipata amani, wakapata usalama, wakapata utulivu. Wanyonge wakapata amani, wadhulumiwa wakapata amani, wakapata haki zao, na kila mtu akaelekezwa mwanzo wake na mwisho wake, na kila mtu akaelekezwa mwanzo wa mpaka wake na mwisho wa mpaka wake katika mafundisho ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana akasema fa'atu likulli dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpeni haki yake. Awe mtoto apewe haki, awe mama apewe haki, awe mke apewe haki, awe baba apewe haki, awe mume apewe haki, awe mfanyakazi apewe haki, awe mtumwa apewe haki, uwe ni mnyama upewe haki, uwe ni mdudu upewe haki, na kinachotaka kunyongwa kinyongeni, lakini haki yake mkipe. Haki hizo zilipatikana kwa ujio wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi wa kukumbuka ujio wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, nitakuomba mimi na wewe tuishi pamoja, tuyasikilize maneno mazuri aliyoyazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Pindi katika maneno haya utakapoyasikiliza kwa masikio mazuri ya kuelewa, ndani yake utagundua kitu na utauona ubora wa kumfuata na kuwa chini ya nyayo za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ibn Taymiyyah anasema, ma an'ama Allaha lam yan'am Allah subhanahu wa ta'ala ni'matan ala ahli al-ardi min irsali a'zami min irsali Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ilayhi. Allahu akbar. Maneno haya ndugu yangu Muislam ni maneno ya kuandikwa kwa dhahabu, ni maneno ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu, ni maneno ya kila mtu anapohitaji maisha yake, basi ajue kwamba maisha yake yako kwa Nabii Muhammad. Allahu akbar. Yatakuwaje kwa Nabii Muhammad? Yatakuwa kwa Nabii Muhammad kulingana na mwongozo na maelekezo na ramani aliyopewa. Utakapoishika na ukaifanyia kazi, basi jua kwamba maisha yako yanafanikisha. Ufunguo wa kufanikisha kwako uko kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa amri na maelekezo aliyepewa na Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana Allah akatufahamisha sote kwa pamoja, wama atakumur rasul fakhudhuhu, yale yote aliyokuleteeni mtume, yale yote aliyokuja nayo mtume, yale yote aliyokuamrisheni mtume, fakhudhuhu, yachukueni. Ndani yake mna usalama, ndani yake mna utulivu, ndani yake mna amani.
Wama nahakum anhu, na yale ambayo aliyekukatazeni, fantahu, yaacheni, kwa sababu kila alilowakatazeni lina madhara na lina mabaya, na kila alilowaamrisheni lina uzuri na lina faida kama mtalifuata, kwa sababu kwake yeye mwenyewe ndani yake ni mazuri matupu ambayo ukimfuata utafanikisha. Na aya ya Qur'ani nasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekwishapata kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo ambacho kilichokuwa ni kizuri. Ndugu yangu Muislam, kuwa pamoja na mimi. Ibn Taymiyyah anasema ma an'ama Allaha, hakuna neema ambayo Allah aliyoneemesha. Lam yan'amillaha subhanahu wa ta'ala, Allah hajawahi kuneemesha neema ya aina yoyote iliyokuwa kubwa kunako watu wa ardhini kama kumtuma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kutumwa kwa Nabii Muhammadi ni neema isiyokuwa na mfano kwa watu wa ardhini au kwa viumbe vya ardhini. Katika neema kubwa namba moja aliyotuneemesha Allah tabaraka wa taala hapa duniani ni kutumwa kwa Nabii Muhammad, kwa sababu kutumwa kwake ndiyo uokozi wetu, kutumwa kwake ndiyo kuokoka kwetu, kutumwa kwake ndiyo kupata amani na usalama. Kwa watu gani? Kwa wale watakayemwamini, kwa wale watakayomtii, kwa wale watakayomfuata, kwa wale watakayefuata maelekezo yake na wakafuata ushauri wake, basi bila shaka maisha yao yote yatakuwa na amani na usalama na utulivu. Ndugu yangu, kila kiumbe kilichokuwa chini ya ardhi, kila kiumbe kilichokuwa chini ya ardhi, kila kiumbe kilichokuwa chini ya mbingu, kila kiumbe kilichokuwa juu ya ardhi, kwa maelekezo ya Mtume Muhammadi kinapata amani na usalama na utulivu. Waliokuwa hapa ardhini maisha yao yanakuwa bora sawa na maelekezo ya Mtume Muhammad. Waliokuwa ndani ya ardhi, waliokuwa chini ya ardhi wanapata amani, wanapata usalama kwa ule utiifu wao waliokuwa nao wa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maisha bora ya hapa duniani ni kufata maelekezo ya Mtume. Kwa hivyo kila aliyokuwa hapa duniani alipata amani kwa ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na waliokuwa ndani ya ardhi waliomaliza maisha yao hapa duniani wakaenda chini ya ardhi, na wao pia wanapofikishwa kule ardhini wanaulizwa masuala matatu. Katika hayo masuala matatu kuna suala limoja wanaulizwa, waman nabiyuka, mlipoishi duniani mlifuata ramani ya mtume gani? Kwa hivyo wale waliofuata ramani ya Mtume Muhammadi kipindi cha Mtume Muhammadi walipata amani, wakapata usalama, wakapata utulivu. Kule walipoishi mambo yao yakawa sambamba, yakawa mazuri, yakawa na amani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kumfuata mtume na kufuata mafundisho yake na kufuata maelekezo yake na kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake na yale aliyoyakemea ni kukupa maisha yaliyokuwa bora ya hapa duniani na kukupa mwelekeo uliokuwa mzuri na kupata ramani iliyokuwa nzuri ya kwenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, leo tunaangalia mafundisho. Miaka 8 Mtume sallallahu alaihi wasallama anachunga mbuzi, anachunga kondoo. Tuangalie katika mafundisho yake hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, ma min nabiyin illa waqad ra'a al-ghanam. Qalu ya Rasulallah wa anta? Qala na'am kuntu ar'aha ala qararitu li ahli Makkah. Naam, hadithi hii imepokelewa na Bukhari, katika riwaya nyingine imepokelewa na Muslim. Kutoka kwa nani? Kwa Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaelekeza maswahaba Anatoa historia yake, anaonesha silsila ya maswahaba na njia ya maswahaba. Mtume anasema ma min nabiyin illa waqad raa alghanam, hakuna nabii wa aina yoyote ambaye aliyetumwa na Allah isipokuwa alipitia njia ya kuchunga mbuzi na kondoo. Nabii yoyote ambaye aliyetumwa na Allah alipitia katika njia ya kuchunga mbuzi na kondoo. Mitume waliyemtangulia mtume walichunga mbuzi na kondoo, na mtume na yeye pia anawahakikishia maswahaba zake. Qalu wa anta ya Rasulallah, maswahaba wakamuuliza mtume, wa anta ya Rasulallah, ewe mtume, na wewe ulifikia kuchunga mbuzi na kondoo? Qala naam, mtume akasema ndiyo. Kuntu araaha ala qarariti li ahli Makka, mimi nilikuwa nachunga mbuzi kunako mapatano ya ujira, mbuzi za watu wa Maka. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuthibitishia kwamba na yeye kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo aliifanya. Alianza wakati gani? Alianza kunako miaka 8 baada ya babu yake kufariki na kwenda chini ya mamlaka ya nani? Kwenda chini ya mamlaka ya baba yake mkubwa Abu Talibu, baada ya kuona maisha yalivyokuwa mazito, yaliyokuwa magumu, safari ya bwana mtume ikafika inabadilika. Ndiyo kipindi tulichokuwa tunazungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anafanya kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo, mwenyewe anayathibitisha katika maisha yake. Na mbuzi hao aliwachunga kwa ujira. Watu wa Maka walikuwa wanampa ujira. Ujira ule anauchukua anaupeleka kwa nani? Anaupeleka kwa baba yake kama msaada wa kumsaidia baba yake na yeye pia. Na moja katika njia ya mtume kujikinga kula bila kufanya kazi, mtume kula jasho ya wengine bila kuwa na msaada wa yeye kutoa katika familia yake. Ndugu yangu Muislam, suala la kujiuliza, kuna hikma gani ya mtume kuchunga mbuzi na kondoo? Kuna hikma gani ya mtume kuwakosa wazazi angali mtoto mdogo? Kuna hikma gani ya mitume kuanza kuchunga mbuzi na kondoo? Kuna hikma gani ndugu yangu Muislamu? Hikma ya kwanza ambayo tunaweza tukaichukua ya mtume kuzaliwa hana baba, kuishi hana mama wala hana babu. Hapa kuna hikma kubwa katika maandalizi ya kumwandaa mtume, kwa sababu utume wake utakuwa ni utume wa kielimu. Na kama utakuwa ni utume wa kielimu, na kama mtume atakuwa na wazazi akawapata wa kumpa elimu, basi dawa kwake ingelikuwa ni nzito, kwa sababu baadhi ya wapinzani, baadhi ya wakorofi wangeliweka uzito na wangeliweka vikwazo kwamba haya ni mambo ya wasomi. Lakini hapa akaandaliwa mtume alelewe katika mfumo ambao hautampa nafasi ya kusoma au kupelekwa shule au kusomeshwa au kuhudumiwa. Awe ni mtume ambaye asiyokuwa na elimu, asiyojua kusoma wala kuandika, alafu apewe muujiza wa elimu na apewe muujiza wa mambo yaliyotangulia. Waliokuwa na akili watambue kweli huyu ni mtume wa Allah. Haya anayoyasema yametoka wapi? Na ndiyo maana aya ya kwanza ndani ya Qur'ani ni kusoma, lakini mtume hakusoma. Mtume kayazungumza mambo yaliyopatikana ndani ya Zaburi, yaliyopatikana ndani ya Taurati, yaliyopatikana ndani ya Injili. Waliosoma Zaburi wakiangalia wanakuta ni tiki. Waliosoma Taurati wakiangalia wanakuta ni kweli. Waliosoma Injili wakiangalia wanakuta ni kweli. Lakini huyu hakusoma, yanatoka wapi? Waliokuwa na akili wanajua kwamba haya ni kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Wasiokuwa na akili wakabuni, wakaleta ya kwao, mara wakasema ni mchawi, wengine wakasema ni kuhani, wengine wakasema aina mbalimbali. Yale walioyataka waliyasema, wakuchafua wakachafua. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tabia ya mwanadamu. Mtume alichafuliwa, hakusoma.
Kwa wao kuwafahamisha yaliyotangulia, habari za mitume waliotangulia. Je, kama angelisoma ingelikuwaje? Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kimukhtasari, kukosa kusoma na kumkosa baba mapema na mama mapema na babu ilikuwa ni moja katika maandalizi ya kumwandaa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuandaa yale ambayo atakayekuja nayo katika kuyatetea. Ama hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuchunga mbuzi na kuchunga kondoo kabla ya utume wake, ndani yake mna hikma nyingi. Leo ningeliomba tutosheke na hikma tatu tu. Hikma ya kwanza ilikuwa ni mazoezi. Mazoezi ya maandalizi ya kazi ambayo anayetaka kupewa kule mbele, kazi ya kusimamia, kuamrisha umma na kuwakataza umma. Kwa hivyo akaanza kupewa mtihani angali mtoto mdogo. Akaanza kupewa mtihani, mtihani wenyewe ukawa ni mtihani wa mazoezi wa kuchunga mbuzi na kondoo. Mara zinakwenda, hizi hazina akili, zina akili yake, mara zinakwenda, ukiziambia huku zinatoka huku, zinakimbia huku. Nadhani kwa mtu ambaye amekwisha ishi na wachunga mbuzi na kondoo, nadhani utaona gisi wanakaa ni kukimbia kimbia, moja inakwenda huku, ingine inarudia huku, inaingia ndani ya shamba la watu, inakula majani, zinapigana mapembe. Yote hayo yalikuwa ni maandalizi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaandaliwa katika kusimamia usimamizi wa mazoezi wa kazi ambayo atakayopewa katika umma wake. Ndugu yangu Muislam, kuongoza watu sio kazi rahisi. Kuongoza watu ni kazi ngumu, kwa sababu ndani ya watu mna matabaka aina mbalimbali. Katika matabaka ya watu kuna baadhi ya watu ambao katika maisha yao hawataki kuamrishwa, wanaisha hawataki kuamrishwa. Kuna watu katika maisha yao hawataki kukatazwa. Kuna watu katika maisha yao hawataki kulazimishwa, hawataki kabisa. Yale wanayoyataka yawe hayo hayo. Wakitaka mkono huu ni mkono huu, wakitaka hivi wanataka hivi. Ukimlazimisha shari, ukimkataza shari, ukimwelekeza shari, ukimwambia hili ni libaya shari, ukimwambia hili ni lizuri shari. Ndiyo maisha ya wanadamu. Kuna wanadamu ambao katika maisha yao akikaa anataka akae, usimwambie simama, usimwambie umekaa pabaya, usimwambie umekaa barabarani, yeye anachokitaka hicho. Kwa hivyo kuishi na watu kama vile hawa ni kazi ambayo iliyokuwa ngumu isiyokuwa na mfano. Kupewa majukumu ya kuwaelekeza watu wasiotaka kuamrishwa, wasiotaka kukatazwa, wasiotaka kuelekezwa, wasiotaka kushauriwa, basi jua kwamba ni kazi ngumu sana. Inabidi uwe umejitoa kabisa, kwa sababu la kuwezekana lolote litakuwepo. Ndiyo haya unayoyaona katika maisha yetu ya leo. Haya matabaka yote ndani ya wanadamu yapo, na ninaamini kwa hivi sasa ukitazama jamii yako uliyokuwa nayo, ukatazama popote penye wewe unaishi, haya utayaona. Akipatikana mwanadini ndani ya mji, akipatikana mwanadini ndani ya jamii, yeye akachukua kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwa hivyo yeye anaonekana kwamba mbaya, anaonekana kwamba hafai, anapewa matusi, anapewa vikombora, anapewa aibu, anapewa majina, anapewa tabia aina mbalimbali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maumbile ya wanadamu. Wanadamu kuna wale wanayetaka akitaka yeye ndiye afanye, akitaka yeye aache, lakini asilazimishwi kuacha. Akitaka yeye aende, lakini asilazimishwi kwenda. Wanadamu hawa wapo na ndiyo wengi. Sasa kwa hivyo katika kazi za mitume, mtume anaandaliwa kupitia kwenye minyama, mtume anaandaliwa kupitia kwenye kondoo, kupitia kwenye mbuzi, aanze Mazoezi ya wambuzi hawa, wanakwenda huku anakimbizana nao, wanarudi huku anakimbizana nao, wanayekwenda ndani ya mashamba ya watu anakwenda kuwatoa, anawarudisha, anawaweka sehemu moja. Kwa hivyo hikma ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kupewa kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo, aidha kuandaliwa maisha ya kufikia kuchunga mbuzi na kondoo, ni katika mazoezi ya kujiandaa kwa kazi ambayo inamsubiri huko mbele. Hikma ya pili, ndugu yangu Muislamu, katika kuishi na mbuzi hawa, ndani yake kuna wale wa mbuzi yale utakayowakataza wanakwenda huko huko. Inalazimika kujenga upole na huruma. Upole na huruma. Kuna wale wa mbuzi maskini ya Mungu hawasikii, utawaambia, unaona wanakutazama, we unaona kwamba wanakuona, kumbe hawakuoni. Masha Allah, ndani yake kuna kuwa upole, ndani yake panakuwa huruma, kwa sababu katika maisha unayokwenda ni maisha ambayo wale wanadamu utakayoishi nao utalazimika kuwa na huruma, utalazimika kuwa na upendo, utalazimika kujenga moyo wa kusamehe. Kwa hivyo wanadamu, kuna wale wanadamu anatenda mabaya na anakutazama, anatenda mabaya aliyokufanyia na yeye anakuwa ni waajabu. Kama hautokuwa na huruma, kama hautokuwa na upendo, kama hautokuwa na msamaha, kuishi na wanadamu itakuwa ni vigumu. Ndugu yangu Muislam, kazi ya dawa inahitaji maandalizi, kazi ya dawa inahitaji mazoezi, kazi ya dawa inahitaji kujitoa kabisa kuwa sawasawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama, jambo la pili katika hikma ya kuanza kuchunga mbuzi na kondoo yalikuwa ni maandalizi ya kuandaliwa awe na huruma, awe na upendo, awe na msamaha kupitia katika ile minyama. Ana fimbo, anaiambia inamtazama, akimaliza kusema inaenda mshamba la watu. Kama hatakuwa na huruma ataimaliza kwa kupiga fimbo. Kwa hivyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika waja wake alikuwa ni mwenye huruma sana, alikuwa ni mwenye upendo sana. Ndiyo maana alilala usiku anaombea umma wake, alilala usiku anawaombea msamaha. Ndiyo maana hata katika maisha yake alipokwenda Taif wakampiga mawe, wakamfanyia mabaya, kwa sababu alikuwa amekwishaandaliwa kusamehe. Malaika alipokuja akamfahamisha na kuja na risala kutoka kwa Mola wako, anasema omba chochote unachotaka, waliyekupiga mawe, waliokutoa damu wapewe adhabu. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alikuwaga amekwishapitia kule katika mazoezi ya kuchunga, katika mazoezi ya kumpa huruma na upole, alifanya nini? Aliinua mikono akasema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu, sitaki kuona wanaangamizwa machoni mwangu, sitaki kuona wanapata mabalaa machoni mwangu, japokuwa wamenifanyia mabaya, wamenipiga, wamenitusi, wamenifanyia mambo aina mbalimbali, lakini wasamehe. Haya ni maandalizi aliyoyapata mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir liqaumi, e Mwenyezi Mungu asamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, hawajui. Wangelinijua kwamba mimi nawatakia kheri, nawatakia amani, nawatakia usalama, nawatakia upendo, nawatakia maisha yaliyokuwa bora baada ya haya maisha, wasingelinifanyia haya ambayo wananifanyia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na wewe kama Muislamu mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, unapokuwa katika kazi ya dawa, unapokuwa katika kazi ya kulingania, basi na wewe andaa kifua chako, andaa roho yako kwa mabaya yote utakayofanyiwa, kwa machafu yote utakayofanyiwa, sawa uliowafanyia wema, sawa ambao hawakuwafanyia wema, sawa wanayekujua na wasiokujua, watakapokufanyia mabaya, basi andaa Kauli, andaa roho ya kurudisha, andaa mdomo wa kurudisha msamaha na upendo na huruma. Uwe tayari kuwasamehe waliokufanyia mabaya. Na ndio maana katika maisha ya Bwana Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta fundisho akasema, afdalul fadail, mambo yaliyokuwa bora kuliko mambo mengine, antasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amman dhalamaka. Mambo yaliyokuwa bora katika mambo yote, wewe kama ni Muislamu, ni mfuasi wa Nabii Muhammad, jambo la kwanza antu'tiya man haramaka, ni kumpa kila yule aliyekunyima. Muislamu huwa halipishi. Madamu alininyima, acha na mimi nimnyime. Madamu huyu hakunipa, acha na mimi nisimpi. Madamu huyu alinikomesha, acha na mimi nimkomeshe. Madamu huyu kanitukana, acha na mimi nimtukane. Madamu huyu alipokuwa na nguvu alinifanyiaga hivi, acha na mimi leo nimekuwa na nguvu nimfanyie hivi. Uislamu haukubaliani na tabia hiyo. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Ondoa yale maovu kwa mazuri. Waliyekufanyia maovu wafanyie mazuri, waliyekutukana wasifu, waliyekuchafua ondoa ule uchafu, waliyekuweka ndani ya matope wanunulie sabuni, wafulie wawe weupe, waliyekufanya mweusi wafanye weupe, waliokufanyia mabaya wafanyie mazuri, waliokunyima wape. Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Antasila man qata'aka, muunge kila yule ambaye aliyekukata, ambaye kakata undugu na wewe, ambaye kakata undugu na wewe, wewe ungana naye. Ungana naye kwa kumtembelea, ungana naye kwa kumsaidia, ungana naye kwa kumpa, ungana naye kwa kumsifu na kumfanyia mazuri. Antasila man qata'ak wa tu'tiya man haramak watasfaha amman dhalamaka, na kila aliyekudhulumu wewe msamehe. Haya ni mafundisho ya Uislamu, na yote haya Mtume alianza kuandaliwa kabla hajaanza kupewa utume, na yalianza katika mwaka wake wa 8 katika maisha yake. Mwezi huu ndugu yangu Muislam ni mwezi wa kukumbuka maisha ya Mtume, ni mwezi wa kukumbuka historia ya Mtume, ni mwezi wa kukumbuka matokeo yaliyomtokea Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kukumbuka, tuyachukue yale mazuri yote na sisi tuanze kuyaigia na kuanza kuyaweka, sio kwa kumkumbuka Mtume, kwa kupikisha vya kupikisha, kwa kuandaa vya kuandaa, wakati mafunzo yake hatuyatekelezi wala hatuyafuati. Ndugu yangu Muislamu, naomba siku ya leo zingatia haya mambo matatu. Afdalul fadail, mambo bora yaliyokuwa bora zaidi ya mengine. Antasila man qata'aka, ni kuungana na undugu, ni kuunga undugu na yule asiyetaka muunge naye undugu. Watu'tiya man haramaka, na kumpa kila yule ambaye aliyekunyima. Watasfaha amman dhalamaka, na kumsamehe kila yule aliyekudhulumu, na kumsamehe kila yule aliyekufanyia mabaya, na kumsamehe kila yule aliyekushtumu akakufanyia mabaya, akakuchimbia shimo, akakufanyia mambo ya kukudhuru. Ikifikia wakati wa wewe kuwa na amani na usalama, hapana kumrejeshea, msamehe kwa sababu aliyoyafanya hayajui, na inawezekana alikuwa mjinga, au ndivyo alivyolelewa, au ndivyo alivyoandaliwa. Yeye kwake hana mwongozo wa kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jambo la kufahamu katika kuchunga mbuzi na kondoo, ndani yake mna maandalizi, ndani yake mna mafunzo, ndani yake mna madrasa ya huruma na upendo kunako kuandaa namna ya kuwaokoa watu na kuwalinda watu, lakini shule mazoezi unayapata katika minyama. Faida ya tatu ndugu yangu Muislamu, ambayo ndiyo itakayekuwa faida yetu ya mwisho, jamu sabru.
Ni kukusanya uvumilivu. Katika kuchunga mbuzi na kondoo kuna uvumilivu usiokuwa na mfano. Mbuzi wanachungiwa shamba, shamba mna wadudu, shamba mna minyama, shamba mna aina mbalimbali, mna baridi, mna vitu aina mbalimbali, na kiongozi anapata amani wakati anayewaongoza wako kunako amani na usalama na utulivu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kuanza kupewa kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo yalikuwa ni maandalizi ya uvumilivu. Aanze kuvumilia tabu, shida za kulinda, za kuchunga, misukosuko aina mbalimbali. Aanze kupata mazoezi, kama ni kulala nje, ni kushinda nje, anakimbia na minyama yake, anailinda mbwa mwitu wasili, mnyama wa kupotea anautafuta, kwa sababu kama atakuwa hana uvumilivu, yote hayo hawezi akafanikisha. Idha sabaru, ikiwa kwamba mtu atasubiri, kama watu watasubiri katika kuchunga mbuzi na kondoo, basi bila shaka watakuwa ni wenye subra nzuri pindi watakapofikia kuchunga wanadamu, kwa sababu wanadamu hawatofautiani na minyama. Kuna wengine wanadamu wana sura za kibinadamu, lakini tabia zao ni mfano wa mbuzi, ni mfano wa kondoo, ni mfano wa mbwa, ni mfano wa aina mbalimbali. Sasa kwa hiyo kama utakuwa na subra au utajua namna ya kuishi nao. Kuna wale wana tabia ya ulafi, kuna wale wana tabia ya uroho, kuna wale wana tabia za fisi, kuna wale wana tabia za punda, kuna wale wana tabia za kondoo, kuna wale wana tabia aina mbalimbali. Kwa hivyo wewe kama mlinganizi wa dini, wewe kama ni mfuasi wa Bwana Mtume, umesoma historia ya Bwana Mtume, ukaelewa hekima ya Bwana Mtume kuchunga mbuzi na kondoo. Kwa hivyo kuishi na watu kama vile hawa hawatakusumbua. Kuna watu ambao unaishi nao wanakuchekea kwa sababu umewapa, wanakuchekea kwa vile ulivyokuwa navyo. Kuna watu ambao unaishi nao, wao kicheko chao ni kutafuta namna ya kukuangamiza na kukuweka chini. Kuna watu ambao wewe unaishi nao, ukiona unafuatana nao, kumbe ni simba wako, wanakutafuta, wanakuchimba. Kuna watu ambao unaishi nao kwa sababu ya wao kile wanachokihitaji. Maana yake ni kwamba katika maisha ya duniani usioni kwamba una warafiki 10, wewe ukajua wote ni warafiki. Hapana. Huyu anakuja anakusema kwa kile anachokihitaji, na ndio maana mara nyingi ukiwa na mapato utawaona warafiki ni wengi, na wale marafiki wengi na wote watasema kwamba wanakupenda, lakini jua kwamba kila mmoja ana malengo yake. Kuna yule anakupenda kwa sababu uko mzima, akiwa na shida utamsaidia. Kuna mwingine anakupenda kwa sababu una nguvu, utamsaidia kwa nguvu zako. Kuna mwingine anakupenda kwa sababu una mali, akiwa na shida utampa mali. Kuna yule mwingine anakupenda ili akunyakue. Kuna mwingine anakupenda ili adokowe. Watu utaona kwamba watu wanapokukusanyikia kila mtu anakuwa na lake ndani ya moyo. Kwa hivyo wote unapowaona wachukue kama wanadamu, na umoja wapo atakapofikia kukufanyia lile analokufanyia usioni ajabu. Huyo ndio ubinadamu. La muhimu ni kuwa na subira, la muhimu ni kuwa na amani na usalama. Ujue kwamba wanadamu ndivyo walivyo. Kuna wanadamu maisha yao ya hapa duniani ni kukuchekea akukomoe, ni kukuchekea akuibie, ni kukuchekea akuangamize, ni kukuchekea upate matatizo, yeye afurahi, uangamie, yeye afurahi, afikie kunako yale ambayo anayo ya kusudia. Haya yote ndugu yangu Muislamu tunayakumbuka katika mwezi huu aliozaliwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuchunga mbuzi na kondoo, ndani yake mna ibra nyingi sana, ndani yake mna mafundisho ya kuonesha kwamba Muislamu ni mtu wa kufanya kazi. Tena Muislamu asizarau kazi, afanye kazi ya aina yoyote, japokuwa itakuwa ni kazi mbaya, mradi apate chakula chake cha halali. Ndani yake mna uchungaji, ndani yake mna ujengo wa kujenga huruma na amani na usalama. Ndani yake mna mafundisho aina mbalimbali ambayo yote hatuwezi tukayazungumzia hapa na tukayamaliza. Leo ndugu yangu Muislam, tunafundishana kwamba Muhammadu kwetu sisi ni neema iliyokuwa kubwa kama tutamtii na tukafuata mafundisho yake na tukafuata maamrisho yake na tukafuata yale yote ambayo aliyokuja nayo, tutapata amani na usalama na utulivu. Kuzaliwa kwake ni neema kwetu, kuzaliwa kwake ni baraka kwetu, kuzaliwa kwake ni uokozi wetu. Haya yote tunayapata katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Na mafundisho haya ndugu yangu Muislam, sio tu yawe yanatolewa tu katika mwezi wa Rabiul Awwal, maisha yote ya Muislam yawe ni maisha ya kuzungumzia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu hauwezi ukawa Muislamu kama utakuwa mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inapofika miezi kama vile hii inakuwa ni zaidi ni zaidi. Watoto mashuleni wafundishwe historia ya Bwana Mtume, misikitini wafundishwe historia ya Bwana Mtume, vijiweni watu wakumbushane maisha ya Bwana Mtume, sio tu kwa masiku maalumu kama gisi unakutana leo baadhi ya watu wameandaa masiku teule, ikifika ile ile tarehe ndio watu wanakusanyika sehemu moja, wanaleta vya kuleta, wanafanya vya kufanya, eti tunakaa kukumbuka uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo uzao wa Bwana Mtume na maisha ya Bwana Mtume ni maisha yetu moja kwa moja, maisha yetu miaka yote, maisha yote lazima tusome maisha ya Bwana Mtume kwa sababu ndiye muokozi wetu. Ndugu yangu Muislamu, namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe kwenye kusikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana. Haya utayapata katika Rais TV Nurul Islam, TV ambayo iko kwa lengo la kukufunza na kuelekeza na kukushauri katika yale ambayo yatakayetusaidia katika maisha yetu ya hapa duniani na maisha yetu ya baada ya kufa. Tukutane mara nyingine katika kipindi cha Rais TV Nurul Islam. Bonyeza utaratibu na fuatilia utakayoelekeza kwa lengo la kuwa unapata vipindi vyetu kwa siku, kwa kila siku na kwa muda wa aina yoyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.